Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni nasaha kwa yale yanayojiri Pumuwani Majengo, Masjid Riyadh. Siko hapa kuelezea ni yupi yuko katika usawa na yupi yuko katika makosa, bali niko hapa kutoa nasaha yangu fupi. Nasaha hii itafunguliwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mnusuru ndugu yako sawa amedhulumu au amedhulumiwa. Bila shaka aliyedhulumiwa inajulikana ni vipi ananasihiwa, lakini anayedhulumu pia ananasihiwa na kunusuriwa kwa kuonywa na ghadhabu za Allah pia na adhabu za Allah zinazoongojea wale wanaodhulumu waja wa Allah. Dini hii ikiwa ni dini ambayo kwamba imemwadhibu mtu ambaye kwamba amemdhulumu mnyama paka, bila shaka itampatia adhabu kali yoyote atakayedhulumu binadamu, kando na kuangalia dini yake, kando na kuangalia tabaka lake, kabila lake, sehemu alipo au nchi aliyo. Lakini anayedhulumu ana adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Siwezi sema anayedhulumiwa ni nani katika hawa watu wawili wanaozozana, na anayejua hukumu hiyo zaidi ni wenye jambo na mahakimu ndo watatoa hukumu. Lakini sote tukubaliana, watu wawili wakizozana, lazima kuna mmoja yuko katika sawa na kuna mmoja yuko katika makosa. Lazima kuna mmoja anatetea haki yake na kuna mwingine anapokonywa haki yake. Sasa natoa nasaha zangu, ndugu zangu mtakaosikiliza video hii na kuiona, wewe unayedhulumu, ikiwa unatumia nguvu alizokupa Allah, basi fahamu anaweza kukupokonya. Na wewe ikiwa uko na nguvu, fahamu Mola wako ana nguvu zaidi ya zile ambazo kwamba unazo wewe. Yokupatia muda, ima urekebishe ulipoharibu au ujutie pindi atakapokukabidhi Allah na atakapokuadhibu kwa adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Mimi nazidi kukoteza na kuhimiza na kusema ya kuwa wewe unayejua unadhulumu, wacha kudhulumu, na wewe unadhulumiwa, kuwa na subra. Jua ya kuwa Allah angojei wewe umuombe ndo ajue uko katika shida, bali Allah yajua uko katika shida, na kuna muda atakunasua katika hiyo shida anaojua yeye Allah tabaraka wa taala. Na kuhimiza mashekhe zangu, ndugu zangu Muhammad Shakue na Ibrahim Juguna, tunajua mulipo muko katika mtihani, lakini wengi ili wafikie malengo yao ni lazima baadhi wakubali kujitolea muhanga na kuwa ni daraja ya watu kufikia malengo. Si lazima uone natija ya kile ulichokifanya, lakini huenda ukafa na watu baadaye wakasema wewe ndio umekuwa ni chanzo cha wao kufikia malengo yao. Kikubwa Allah tufanyie wepesi kuyafanya anayoyapenda na atufanyie wepesi kuyaacha yanayomchukiza. Lakini nawaambieni ndugu zangu ambao kwamba mko gerezani, sisi tunaongea mengi, lakini aliyebeba mzigo anajua ni mzito kiasi gani, na nyinyi mlioko huko ndani mnajua tabu na dhiki mnazokumbana nazo ni kiasi gani, kwani tunafahamu muko na familia na muko na majukumu ya watu wengi. Kikubwa tunasema kuweni na subra, na hakuna malipo atakaolipwa aliyokuwa na subra isipokuwa ni makubwa. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na malipo ya wale wanaosubiri kwa yale wanaosubiria ni pepo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wewe unayedhulumu, koma, usiendelee tena, kwa sababu wanayedhulumu wamelaaniwa. Na wewe uliodhulumiwa kuwa na subra, na muombe Allah amuongoze anayekudhulumu ili dhulma yake imalizikie kwako, isiwafikie wengine, na Allah pia amjalie aweze kubadilika. Mahakimu wa duniani wanaweza hongwa, wanaweza laghaiwa, lakini Allah ni hakimu, ni wakili, hahitaji shahidi mtu yoyote, na anaweza kumhukumu yoyote wakati wowote, sehemu yoyote, hata kama uko na cheo gani wewe. Hilo ndo linatupatia matarajio sisi madhaifu, sisi maskini, kwamba tuko na Mungu atakayetutetea. Ikiwa faili ya yule aliyodhulumiwa imefikishwa kwa kiumbe na ameweza kufanya ulaghai, basi pindi kiumbe huyu atasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, faili hiyo ameitoa, amemkabidhi Allah, na Allah bila shaka hawezi mdhulumu mja wake. Natumai ujumbe huu mtausambaza, wengi wawe ni wenye kunasihika na kuelimika. Hapa nipo kikomoni na saa nishaibaini juu yetu waumini, na saa tuifuateni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.